Pointi ya tatu, kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu? Ili tuweze kuhusiana na kuwasiliana na Baba. Ili tuweze kuhusiana na kuwasiliana na Baba. Fungua kitabu cha Warumi sura ya 8, hapo hapo mstari tuanze ule wa 6, kisha tutaruka tutaenda mahali fulani. Rudia nyuma yangu. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Narudia tena huo mstari wa 8. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Aha. Tuko pamoja mpaka hapo? Hapo inazungumza kuhusiana. Amen. Sasa hapo tunazungumza 2 in 1, lakini hiyo ni point moja. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 10, wa 10 na wa 11. Rudia nyuma yangu. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Umeona? Umeelewa kidogo hapo? Unapata kwamba tunahusiana, alafu sasa hapa tunaanza kufanya mawasiliano. Twende mstari ule wa 26. Rudia nyuma yangu. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Naye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kama apendavyo, kama apendavyo. Bwana asifiwe sana. Naomba niwaulize, nani ana mtoto mkubwa mwenye akili timamu ambaye huyo mtoto hataki kabisa mawasiliano naye, lakini kila atakachomuomba atampa? Naomba nigeuze kwa upande wa pili. Ni nani mwenye baba ambaye huyo baba hawana mahusiano kabisa, lakini anaweza akawasiliana naye? Narudia hilo swali la pili. Ni nani mwenye baba ambaye huyo baba hawana mahusiano, ni baba yake lakini amegoma kabisa kuwa na mahusiano naye, kuhusiana naye?
Hajali kama kuna mbegu yoyote iliyotoka kwake ikatunga mimba akatokea mtoto ambaye anaweza kuwasiliana na huyo baba. Hamna anayenyoosha mkono. Kwa hiyo ili niwe na baba lazima yeye aonyeshe mahusiano. Jamani amina. Jamani amina. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Tuseme wote huo mstari tunaujua. 1 2 3. Bwana asifiwe sana. Sasa mstari wa 17 anasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Jamani Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa baba alikuwa anafanya nini? Nataka useme, si tuko darasani? Kama unataka kuelewa wasiliana vizuri na husika kwenye darasa. Hapa baba alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya mahusiano. Kwa sababu kabla ya mwana tulikuwa tumekufa. Tulikufa kwa namna zifuatazo. Sisi ni wafu, ndio maana tunataka mahusiano. Kimahusiano sisi tumekufa. Kwa nini? Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Mshahara wa dhambi ni mshahara wa dhambi ni, bali karama ya Mungu ni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulikuwa tumekufa kimahusiano kwa sababu kinacholipwa kwenye dhambi ni mauti. Ndiyo malipo. Ndiyo malipo. Ndio maana hata hapa nikwambia jaro, unatamani mpaka uje utikiswe kidogo. Kumbe Roho Mtakatifu yuko hapo hapo karibu. Na unajua Biblia inasema Roho wa Bwana hututamani kiasi cha kuona wivu. Yaani wakati niko hapa na sineni kwa lugha wala sina tunda la Roho Mtakatifu ndani yangu, Roho Mtakatifu yuko hapa karibu kabisa na mimi. Anasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3:20, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake. Moja ya kitu ambacho haujawahi kujua sio tu kwamba ataingia, anasema nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Paulo anatuambia kwenye kitabu cha Warumi, anasema nia ya mwili, huo mwili uliouvaa huo una nia yake. Mwambie jirani yako taratibu kwa upendo, mwambie rafiki, huu mwili niliovaa una ajenda. Mwambie huu mwili hauna mpango wa kwenda mbinguni. Mwambie huu mwili hauna mpango na uzima wa milele. Mwambie huu mwili wangu unaouona huu unaouona, nitakaponyamaza wenyewe utabaki, maana huu ni mavumbi, na kwa kanuni mavumbi lazima yahusiane na mavumbi. Tunapozungumza habari ya Roho Mtakatifu, kwa nini tunamhitaji? Ni kwamba wewe hapo ulipo mnaishi watu wangapi? Mnaishi watu wangapi? Mtu wa kwanza ni mtu wa udongo na mtu wa pili ni mtu wa rohoni. Yule wa udongo ana time limit, yule wa rohoni ana muda wa kuishi, anaishi milele, maana yeye anatokana na Baba wa milele. Haleluya, haleluya. Sasa sikiliza, yule wa udongo akizidi nguvu yule wa rohoni, kinachotokea ni kwamba yule wa udongo akifa, yule wa mwilini anaingia kwenye adhabu ya kudumu. Roho Mtakatifu tusaidie. Ninasikia uchungu maana Wapentekoste wengi wanaenda jehanamu. Tumeitwa Wapentekoste lakini hatunayo Pentekoste ndani yetu. Tumejitahidi kurudi kubatizwa kwa maji mengi sawa, tumejitahidi kunena kwa lugha sawa, Lakini kanuni ya kuwa mtoto wa Mungu sio kunena kwa lugha. Sio kunena kwa lugha. Ni kugeuzwa kuwa mtu mwingine mwenye mahusiano na baba yake. Na mahusiano na baba yake yanakuja wakati Roho Mtakatifu anapewa full charge. Wapendwa, mimi kuwa mchungaji, mimi ni mchungaji tena ni kiongozi mkubwa tu kwenye kanisa la TAG. Naomba nikwambie, hivyo vyeo ni makaratasi, yatakunjwa kunjwa, maana hivyo ni vya hapa. Yesu hawatafuti wa Pentekoste wa majina. Yesu hatafuti waimba kwaya wa majina. Yesu hatafuti wapiga vyombo wa majina. Yesu hatafuti wazee wa kanisa. Nyie usijifanye mimi ni mzee wa kanisa, hiyo haikusaidii. Hauendi mbinguni Hosea kwa sababu ya uzee wa kanisa. Hauna, haikupeleki popote. Yaani kuja kuimba hapa haikusaidii, kuweka matangazo haikusaidii, kuweka utaratibu haikusaidii. Kinachokusaidia ni wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Hao ndio wana wa Mungu. Hao ndio wana wa Mungu. Anatafuta mahusiano, Roho Mtakatifu tembea. Wale ambao wamekamatwa naye, ambao akisema hapana wanasikia, akisema ndio wanasikia, akisema nenda wanasikia. Hao ndio watakaokwenda na Baba. Usisahau, kinachozini ni huwa udongo, kinachoiba ni huwa udongo. Naomba nikwambie, kinachologa wengine ni huwa udongo, na huwa udongo unaishia udongoni. Huwa udongo unaishia udongoni. Yule wa rohoni anatakiwa kuwa na mahusiano na Baba wa rohoni. Anatakiwa kuwa na mahusiano na Baba wa rohoni. Anataka mahusiano. Anataka mahusiano. Mahusiano. Tunaposema walikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zao, hatushughuliki na habari ya mwili. Dhambi ni uasi, na umegawanyika katika maeneo makuu mangapi? Mawili. Eneo la kwanza ni kufanya yale uliyokatazwa. Eneo la pili ni kutokufanya yale uliyoagizwa. Narudia, dhambi ni uasi, ndiyo inayoua, na ina maeneo makubwa mangapi? Maeneo makubwa mangapi? Eneo la kwanza ni kufanya yale uliyoambiwa usifanye. Eneo la pili ni kutokufanya yale uliyoambiwa fanya. Walokole kwenye kufanya makatazo sio wengi sana, wachache. Lakini kutokufanya yale walioagizwa ndio maisha yao. Wengi hapa ni wezi wa sadaka. Biblia haisemi mnaniibia, haisemi mnaniibia zaka, anasema mnaniibia zaka na dhabihu. Hapa wengi mmekuja mkisema mimi sina sadaka, na wajua naiona mifuko yenu ina hela, lakini umejipanga uondoke hapa ukiwa hujatoa. Si wewe, kwani unagoma nini? Unasema sina, nikitoa kesho nitakula nini? Kinachonishangaza na kuuliza, je, hiyo pumzi unayopumua baba yako anaipuliza? Amewasha jenereta baba yako ili afanye compressor? Wewe ni mwizi, wewe ni mchawi. Ndio maana ukitoka hapa unakwenda kumsengenya mwenzako kwa kuwa hauna mahusiano na Baba. Hapa hatutanii, tuko kazini. Wewe ni mzinzi, ndio maana unatamani mume wa mtu, hautaki kuambiwa. Na hapa sikudokezi, sikulegezei baba, hapa sikulegezei, nimekuja kazini. Hauna mahusiano. Baba anaita watoto wake warudi nyumbani, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini anasema kanuni ni hii, jitieni nira yangu ili mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, nanyi mtapata raha Nafsini mwenu. Hayo yanayokutesa ni kwa sababu hauna raha, maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Nehemia sura ya 8 mstari wa 10, Mathayo 11:28 hadi 29. Nimeshasema hauna mahusiano na Baba. Mahusiano sio kuitwa mlokole, mahusiano sio kuitwa MFPCT, mahusiano ni kuwa na ile connection kati yangu na Baba. Kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu aturudishe kwenye mahusiano. Tuwe tena na ule uhusiano na Baba. Tuwe tena na ule uhusiano.